Nimegundua mmeo mzembe mzembe. Yaani mtoto wa kiume unasafiri, unamwacha mkeo, unaenda kwenye mihangaiko yako, unakaa wiki 3, mwezi mzima hujarudi, hujui umemwacha achaje yule mwanamke. Pengine anakuwa na vitu vyake hivi vimemzidia. Sasa mi I am a human man, yaani mimi ndo mrekebishaji wa hivyo vitu kwa wake za
Tena. Sema hivi leo nimeenjoy.
Kweli mmeo akirudi sasa, tule tu matumizi bana bana kidogo, niwe nanunua likasusu.
Nakuja mume wangu.
Siwezi kujificha, kamfungulie bana. Mimi shujaa, shujaa huyu.
Wewe umekuwa mzito kufungua mlango. Na matatizo gani?
Na lie. Ah, signora.
Wewe ni nani na unafanya nini kwenye chumba changu?
Engineer.
Kitanda jana chaga zilivunjika usiku. Kwa hiyo nikaona saizi niite fundi aje atengeneze.
Hakuna. Mbona hukuwahi kuniambia hapo kabla?
Ashindwe. Mume wangu ulikuwa safarini, afu vitu vidogo kama hivi siwezi kukushirikisha na uko mbali.
Alafu sijui hitilafu ilikuwa hapa hivi.
Pumbavu sana wewe.
Hata sipasomi so. Hivi sina nani ili ulisema linazingua.
Hiki si chupi chako hichi?
Nilikuwa nimetoka bafuni mume wangu, nikaiweka hapa nije nikufungulie mlango sasa hivi.
Wewe, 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 em tulie. Kitanda usharekebisha?
Ah, namalizia mlango.
Usharekebisha kitanda?
Eh.
Umemaliza?
Eh.
Ah, naomba uondoke.
Ili feni sijui zima hili.
Feni halina shida.
Naomba uondoke.
Sasa naondokaje bila hela yangu?
Wewe, na nakula shilingi ngapi?
12,000 mume wangu.
Alafu umesikia? Kikizingua zingua tena unishtue mimi, usiletelete mafundi wengine.
Shika basi.
Babu, unanifokea sasa.
Shika basi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo ukija kutengeneza tu vitu vyako humu ndani, sawa? Au vitu vikiharibika, mke wangu huyu hatakiwi kuwasiliana na wewe, anatakiwa awasiliane na mimi. Mimi natakiwa nikupe wewe taarifa, sawa? Kitu gani kimeharibika ndo uje nyumbani. Mimi nikwambie tu labda kitu, mimi na wivu sana ise.
Sijui wanaume wasiokuwa na nguvu za kiume wanakuwaje? Yaani unakuta.